Niwatake viongozi wote wa aina yoyote kutoka CCM, kutoka Chadema, kutoka CUF, kutoka ACT, kutoka NCCR, kutoka vyama vyote vyenye usajili wa kudumu. Maelekezo ya kwangu mimi Waziri wa TAMISEMI, mwenye malalamiko yake yoyote ayapeleke katika kamati ya nini? Ya rufaa.
Waziri Suleiman Jafo ametoa maelekezo hayo akiwa mkoani Njombe, ambapo amewaagiza wajumbe wa kamati za rufaa katika uchaguzi huo kwenda kushughulikia malalamiko hayo.
Kama mtu alitolewa kwa usawasawa kwa sababu ameshindwa nani, hilo halina shida. Lakini kama mtu yote amedhulumiwa, hakikisheni mnasimamia haki za watu. Mimi natamani na nitawashangaa sana kamati za rufaa kama mimi nimewapa lungu alafu mnaenda huko tena mmekula kiapo mbele ya hakimu. Ninyi mmekula kiapo cha kwenda kutenda haki. Nitawashangaa sana kama kamati za rufaa mtaenda mtashindwa kutimiza vizuri wajibu wenu. Hawa walifanya maamuzi kama wasimamizi wasaidizi, walifanya maamuzi kwa kutumia engo zao, lakini ninyi mna engo pana. Kamati za rufaa mnaweza mkafanya maamuzi yoyote ambayo mnaona maamuzi haya yanatija katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Fanyeni na mfanye, msimuogope yoyote na msikiogope chama chochote. Fanyeni nyinyi kama watu ambao mko huru kufanya maamuzi yenu kwa tafasiri yenu pana.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Njombe Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka ameeleza hali halisi ilivyo kwa mkoa huo.
Zoezi la uteuzi na zoezi la rufaa kama taratibu za kikanuni na kisheria zilivyo zinaendelea. Mpaka sasa sijapokea malalamiko ya mtu yeyote anayelalamikia uchukuaji na urejeshaji wa fomu, wala sijapokea malalamiko ya mtu yeyote aliyenyimwa haki ya kukata rufaa au ya kuweka pingamizi kwa mgombea yeyote kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo zoezi la rufaa linaendelea kwa mujibu wa taratibu, na nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, mkoa wetu uko tulivu.
Awali kituo hiki kilizungumza na baadhi ya wasimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa kutoka halmashauri mbalimbali mkoani hapa, ikiwemo halmashauri ya Wanging'ombe, ambapo msimamizi wa uchaguzi katika wilaya hiyo Emmanuel Kirundo amesema kuwa zoezi zima la kuelekea uchaguzi huo lilienda sawia.
Kwetu sisi tunahesabu kwamba uko vizuri kwa sababu nafasi imetolewa kwa vyama vyote vya siasa ambavyo vimepata usajili. Mpaka sasa hivi ni vyama 19 ambavyo vimepata usajili, lakini ndani ya wilaya yetu vyama ambavyo tumekuwa tukifanya navyo mikutano tangu tulipoanza siku ya kwanza ni vyama vitatu. Tulikuwa na Chama cha Mapinduzi, tuna Chadema, lakini pia tuna CUF.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa asilimia 100. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 071329 4580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbyschool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.